Tukijitosa sasa katika masuala ya siasa ni kwamba baada ya miezi kadhaa ya kutongozwa kisiasa, kinara wa Kenya Martha Karua amepanda ua lake la chama chake katika shamba ya Azimio, huku kinara wake Raila Odinga akimpokea na kuahidi kumpa nafasi muhimu katika kampeni zake. Hata hivyo, haijabainika mara moja atafaidi kivipi katika uhusiano huu mpya. Hebu tumpate mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi na mengi zaidi.
Dau la Azimio linaendelea kupokea wageni na kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao, huku hii leo kinara wake Raila Odinga akimpokea Martha Karua na chama chake cha Maua cha NARC Kenya.
Inawezekana. Na inawezekana. Na inawezekana.
Hatua hii ikizima mazungumzo na upande wa Kenya Kwanza ambao pia umekuwa ukimtongoza kisiasa.
We understand what is at stake on August the 9th. The Honorable Martha Karua understands what is at stake on August the 9th.
We agreed that the time has come again for us to come together. This final phase here. She's now a general.
From now onwards, NARC Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate, the Right Honorable Raila Odinga.
Kwa Martha Karua, kauli yake haikuwa na uzito kwani ilikuwa kati ya mchana na usiku.
This is without any equivocation. I have said time and again, and NARC Kenya believes in this, that as we move forward, we must look for leaders who have a demonstrated record, track record of being selfless, of putting the interests of the nation above theirs.
So I feel very proud this afternoon to receive Martha here, this side of the divide. I don't think that he had any other choice, because the difference between this side and the other side is like day and night.
Martha Karua ameingia katika ubia wa Azimio kwa hiari baada ya kusambaratika kwa muungano wa One Kenya Alliance. Hii ni licha ya Kalonzo kushikilia Karua bado ni mwanachama wa OKA na ushirikiano wao na Azimio unakumbatia OKA.
Najua tumeunda kile kiti ambacho tunakalia sisi kama Afrika. Upande moja ni Jubilee, upande mwingine ni ODM. Ndugu Raila ametoka hapa na sisi wanaoka.
The NARC Kenya Party is grateful for our journey with our brothers and sisters in OKA. More importantly, that journey has now come to an end.
Raila sasa akisema kuingia kwa Karua katika Azimio kunaleta mnato mkubwa katika siasa na kusaidia safari yake ya Ikulu. Lakini atavaa jezi nambari gani?
Sasa ile saa ile ambayo mpira itaanza, utasikia mpira na ati SK amempatia makao na mpira ampatie Ratio na mpira, anaenda na mpira, anapatia Esther, Esther anapatia Gladys, Gladys anapatia Martha, Martha na mpira, anaenda na mpira.
Kunao baadhi ya wanasiasa katika muungano wa Azimio wanaodhania kuingia kwake Karua katika mseto huu wa Azimio huenda kukatikisa taratibu za atakayekuwa mgombea mwenza wa Odinga, ikikumbukwa kuwa upo msukumo wa kuhakikisha ametoka eneo la Mlima Kenya.
As we make this journey in Azimio together with others, I'm sure we will have many more times of briefing the nation and our of where we are in this journey.
Hatua yake Martha Karua sasa kufanya kazi na kinara wa ODM Raila Odinga inamweka katika njia panda na wenzake katika One Kenya Alliance, huku pia Wakenya wakisubiri kuona iwapo Martha Karua ataendelea kupiga kampeni zake za Kirinyaga au atasusia na kuendelea kumuuza Odinga kote nchini. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.